Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mtakumbuka kwamba siku ya mashujaa inaadhimishwa kila mwaka tarehe 25 ya mwezi wa 7, na historia ya mashujaa kwa taifa letu ilianza miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaadhimisha tarehe 1 ya Septemba, na uamuzi wa kuadhimisha tarehe 1 ya Septemba ulifanywa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha TANU mwaka 68, na uamuzi ule ulitokana na mambo makubwa mawili. La kwanza ilikuwa ni kuanzishwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na la pili ilikuwa ni historia ya ukombozi katika mapigano wakati wa kupigania uhuru wetu katika vita ya Maji Maji mwaka 1995. Sasa kwa nini tulibadilisha ikaja tarehe 25 ya mwezi wa 7? Uamuzi wa kubadilisha tarehe 25 mwezi wa 7 na kuadhimishwa mara ya kwanza mwaka 1979 ulitokana na wapigania uhuru waliokwenda kuikomboa nchi yetu dhidi ya uvamizi wa Nduli Idi Amini kule Uganda. Na tangu pale tarehe 25 ya mwezi wa 7 mara baada ya vita ya Uganda, wapigania uhuru wetu walipokelewa kwenye kambi ya Kaboya, na kuanzia hapo sasa sherehe na kumbukumbu ya maadhimisho ya mashujaa ikahama kutoka tarehe 1 ya mwezi wa 9 ikaja tarehe 25 ya mwezi wa 7 tangu mwaka 1979. Sasa hiyo ndio historia ambayo leo kama taifa letu tunajivunia wapiganaji ambao walifanya kazi nzuri ya kuipigania nchi yetu, walifanya kazi nzuri ya kujenga misingi mizuri ya wananchi kujitawala, walifanya kazi nzuri ya kujijengea mazingira ambayo kila mwananchi anakuwa huru kuendesha shughuli zake bila kuingiliwa na watu na mtu yeyote. Ndio maana mnaweza mkaona siku ya leo tumetumia ratiba yetu si tu kwa kuja kukumbuka na kuona mnara huu ambao ni sehemu ya kielelezo na alama ya wapigania uhuru ya mashujaa wetu waliokwenda Uganda kwenda kupigana, lakini tumefanya shughuli zingine ambazo zinahusiana na swala zima la ushujaa. Tumetembelea eneo ambako chuo kikuu cha SUA kinajenga barabara kwa pesa zake za ndani kutokana na historia ya ukombozi iliyofanywa na South Africa. Lakini pia tumetembelea kiwanda kinachotengeneza furniture ambazo zilijengwa wakati wa harakati za ukombozi. Lakini pia tumetembelea sehemu ambako wale wapigania uhuru wa South Africa pia wameweza kutangulia mbele za haki na kulala kwenye nyumba zao za milele. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana profesa kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, lakini pili niwashukuru wilaya ya Morogoro chini ya uongozi wa DC pamoja na mstahiki meya na mkurugenzi wa halmashauri na kamati za usalama kuhakikisha ratiba hii wanaiandaa vizuri, na tumekuja kuhitimisha hapa kwenye ratiba hii ikiwa ni sehemu ya kielelezo cha kumbukumbu cha ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki wakiwa ndio mashujaa wetu. Serikali na maelekezo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ushujaa hauishii kwa wale ambao walipigania nchi yetu. Ushujaa ni jambo ambalo ni endelevu na kila mmoja wetu ana uwezo kabisa wa kujipanga vizuri na kufanya mambo ambayo yanaweza kumtambulisha kama sehemu ya mashujaa. Ndio maana leo tumeona kazi nzuri ya SUA chini ya Profesa Chibunda wamefanya kazi nzuri ya kutenga pesa za mapato ya ndani, kujenga barabara, kujenga majengo, ni sehemu ya ushujaa. Mtu mwingine angebaki tu vile vile, kwa hiyo hata uwezo kujiingiza kwenye rekodi ya kuwa shujaa. Kwa hiyo vile vile nizitake halmashauri na manispaa yetu ya Morogoro tunafanya kazi nzuri ya kuhakikisha tunapiga hatua za kimaendeleo, lakini pia Rais wetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri na kubwa ya kishujaa ya kuhakikisha Watanzania wanaondokana na matatizo yanayowagusa katika maendeleo. Maendeleo ya maji, maendeleo ya barabara, upatikanaji wa umeme, upatikanaji wa huduma zingine muhimu kama afya, elimu, ni mambo ambayo yanakuja kimapinduzi na ni mambo ambayo ya kishujaa. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu anakuwa ni sehemu ya kielelezo cha mashujaa wetu katika kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua ya kimapinduzi. Nirudie tena kusisitiza, leo tumetembelea mnara wetu huu ulijengwa mwaka 1974, miaka 20 mara baada ya tano kuanzishwa mwaka 1954. Nielekeze tu halmashauri yetu ya manispaa ya Morogoro kuukarabati mnara wetu huu uweze kufanana na kumbukumbu na historia, ikiwa ni sehemu ya kuwaenzi ndugu zetu waliotangulia mbele za haki wakati wanapambana kuikomboa nchi yetu. Nielekeze harakati na taratibu za kuukarabati kwa kupaka rangi, kwa kuiwasha taa ambayo ilikuwa inafanya kazi vizuri, lakini pia na kuwaweka majina ya wapigania uhuru. Tumekuta hapa yameanguka chini, sasa yawekwe vizuri, yaandikwe vizuri, yawekwe kwenye hizi kuta ili mtu yoyote akija aweze kuja kuangalia historia ya nchi yetu na taifa letu.
Kwanza nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kwa ziara hii ya leo kwa kuwakumbuka wenzetu ambao walifariki kwenye vita. Hapa tuna majina ambayo mara nyingi huwa yanakuwa yamebandikwa hapa ambapo tunaona yameanguka. Jambo hili kwangu nafikiri sio zuri sana, lakini umetoa maelekezo kwa manispaa na mimi nikuhakikishie siku sio nyingi ile hali iliyokuwa inaonekana zamani, kwanza tutaukarabati, tutapaka rangi, lakini na kuhakikisha ule mnara unawaka. Hilo nadhani liko ndani ya uwezo wetu, tutalifanya, lakini na kuhakikisha majina ya hawa waliofariki ambayo hayaonekani sasa, wakati zamani yalikuwa yanaonekana yamebandikwa kwenye mnara huu, tutalifanya hilo mapema iwezekanavyo. Lakini nikupongeze kwa kwenda kutembelea Chuo Kikuu cha Sokoine kule Songwe, Mawango. Mimi ninakumbuka hata wakati wale wakimbizi wanaondoka, wakati huo nilikuwa nafanya kazi SUA, ili tokea nani apewe, hatimaye Chuo Kikuu cha Sokoine ndio kikakabidhiwa. Nimpongeze sana Profesa Kibunda kwa kuhakikisha anafufua vile vitu ambavyo vilikuwa vimesimama. Kulikuwa na kiwanda kizuri sana cha carpentry, kina mashine nyingi, na maadamu ameamua kukifufua, mimi nina uhakika sisi manispaa tuna mahitaji mengi sana ya furniture, tunaweza tukaenda tukatumia kiwanda chao kama alivyoahidi kwamba